Katika maelezo yake, Dr. Zekeng ameanza kwa kutoa pongezi zake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa juhudi zake ambazo zimepelekea kupungua kwa kiasi kikubwa vifo pamoja na kasi ya maambukizi mapya hasa kwa mjamzito kwenda kwa mtoto. Ameeleza kuwa licha ya mafanikio hayo, bado changamoto ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yamekuwepo kwa upande wa Zanzibar na Tanzania nzima kwa ujumla, hivyo ni vyema juhudi za makusudi zikaendelea kuchukuliwa. Dr. Zekeng ameeleza haja ya kupewa kipaumbele suala la kupambana na hatimaye kumaliza kabisa janga la ukimwi hapa nchini, ambapo pia shirika lake limejipanga vyema kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kufanikisha lengo hilo. Aidha, amesema kuwa katika kutekeleza azma hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza kasi ya kampeni dhidi ya ukimwi kwa kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, mikutano pamoja na mikusanyiko mbalimbali kwa lengo la kuielimisha jamii hasa vijana kuhusu kujikinga na kupambana na ukimwi. Ameongeza kuwa hadi hivi sasa ni nchi tano tu duniani ambazo zimefikia lengo la kutokuwa na maambukizi ya ukimwi, akizitaja Cuba, Belarus, Moldova, Armenia na Thailand, na kusisitiza kuwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inawezekana kufikia lengo lililofikiwa na nchi hizo ama zaidi. Naye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wake ametoa pongezi kwa shirika la Umoja wa Mataifa la UNAIDS kwa juhudi zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kupambana na ukimwi. Dr. Shein katika maelezo yake ameeleza kuwa juhudi kubwa zimekuwa zikichukuliwa na serikali kwa kushirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na ukimwi sambamba na maambukizi yake. Ameeleza kuwa kuimarika kwa huduma za afya katika visiwa vya Unguja na Pemba, ikiwemo ukaribu wa vituo vya afya ambavyo vipo karibu si zaidi ya kilomita 5, kumeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa katika mapambano ya ukimwi pamoja na juhudi ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa muda mrefu. Pamoja na hayo, Dr. Shein amemhakikishia mkurugenzi na mwakilishi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano kwa kiongozi huyo pamoja na shirika la UNAIDS ili mafanikio zaidi yaweze kufikiwa hapa nchini katika kupambana na ukimwi pamoja na maambukizi yake, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa jamii kwa njia mbalimbali. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.